Mikoi Kisugu, huko vizuri?
Niko vizuri, niko sawa sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Sawa bwana, kunako michezo tumeshuhudia Stars pale Morocco, ingawa tumeondolewa kwa mashindano ya AFCON, lakini haikuwa rahisi. Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Morocco. Kwanza kiwango cha Stars umekitazama vipi Mikoi Kisugu?
Kwanza nikiri kwamba haikuwa rahisi, ni mechi ambayo ilikuwa ngumu na mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa, lakini ni mechi ambayo imekwenda kutoa taswira ya watu namna ambavyo wanavyokwenda kupambana kwenda kwenye robo finali ya mashindano ya AFCON. Leo unapokwenda kuzungumzia mashindano ya AFCON, robo finali ni mashindano makubwa, ni hatua kubwa. Leo hii mimi nafikiri tumekwenda kucheza na taifa ambalo moja katika mataifa bora hivi sasa kwenye bara la Afrika, unazungumzia Morocco. Unapokwenda kuzungumzia Morocco, nafikiri katika kombe la vijana wamefanya vizuri, aidha la Afrika pamoja na dunia. Unapoenda kumzungumzia Morocco, wamekwenda kucheza nusu finali katika mashindano ya nini? Ya dunia. Unakwenda kuzungumzia moja katika nchi ambayo wamejiweka vizuri sana kwa football. Lakini mimi binafsi kama Kisugu sijidai na wala siwezi kusimama mbele za watu nikasema eti tumepambana, tumetoa jasho na damu kwa ushindi ule niwapongeze. Hapana. Mimi nawapongeza timu kwa hatua aliyofikia. Lakini binafsi niliamini kabla ya ile mechi kwamba tunao uwezo wa kuwafunga Morocco. Mimi niliamini. Na nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mashahidi. Nilizungumza na nyinyi na nikasema kwa sababu wa Morocco wanaingia 11 nasi tunaingia 11, tutakwenda tutapambana nao na tukitulia tutakwenda kupata nini? Matokeo. Mimi naamini. Sitaki niwaraumu sana, lakini niseme endapo wachezaji wetu wangekuwa na utulivu mkubwa katika ile mechi, ndani ya dakika 90 tungepata matokeo.
Ndani ya dakika 90.
Tungepata matokeo. Otherwise lazima tukubali. Unapoingia kwenye football kuna matokeo ya aina tatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuruhu. Jana tumepata tukio moja katika matukio ya aina tatu. Tumepata nini? Tumefungwa. Wako Watanzania waliokuwa wengi wanasema, wengine wanatumia kauli ambazo mimi sitaki kuziunga mkono. Ni kweli kwamba wachezaji wamepambana kwenye jasho na damu kuipambania taifa lao. Tunawapongeza katika hili. Mimi siwapongezi kwa matokeo ya jana kwa sababu tumefungwa goli chache na Morocco, ila nawapongeza kwa hatua ambayo wafanyaje waliofikia. Jana viko vitu vingi sana nilijifunza juu ya ile mechi. Moja nililojifunza, uzalendo wa kweli walioonyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Wamekwenda wamepambana. Amini ninachokwambia. Jana kabla ile mechi ukiingia kwenye makaratasi nje unaweza kuona Tanzania inakwenda kuoga mvua goli. Na ndio maana imefika Watanzania wengine wanasema kwa matokeo haya tumeshinda sisi, raha sha tukushinda, isipokuwa tumeondolewa kwenye nini? Mashindano. Tunapaswa kuwapongeza wachezaji wa Star. Narudia, hatuwapongezi kwa sababu tumefungwa goli chache. Tunawapongeza kwa sababu hatua waliofanyaje, waliofikia, hatua ambayo hatujawahi kufikia toka mashindano hayo yaanzishwe. Lakini niseme jambo moja, mwenye haki apewe, mwenye sifa asifiwe, na mwenye ubaya aambiwe. Leo hii Watanzania wengi focus yetu tunampongeza Mwalimu Gamondi katika hatua alofanya. Ni kweli na mimi naungana nao kuwapongeza kwa kile ambacho Gamondi afanyaje alichokifanya. Lakini cha kwanza lazima tupeleke pongezo kwa Hemed Morocco na Jamhuri Kihwelo na Juma Ramadhani Mgunda.
Kwa nini hao?
Hatua ile tuliyokwenda kushiriki kwenye mashindano, wao ndio waanza kupambana kufika pale. Haya mashindano yana stage mbili. Mashindano wakati yanaanza zinashirikishwa nchi zote, kwa maana wanachama wa shirikisho la soka barani Afrika. Nchi 54 ndio wanachama wa shirikisho la soka barani Afrika. Awamu ya kwanza tunakwenda kupambana, wanaondoka watu 24, wanabaki watu 24. Ndio wanakwenda katika hatua ya 16 bora. Wanakwenda katika hatua ya kushiriki kutafuta 16 bora. Kwa hiyo ukimtaja Hemed Morocco kuna hatua ambazo alizochukua mpaka timu kufika pale ilikofika. Anakwenda kuchukua Miguel Gamondi anapeleka 16 bora. Waswahili wanasema ukimsifia anayekimbia, lakini lazima umsifie anayekimbizwa. Tusiwasahau hawa. Mashindano ya mwaka huu ya AFCON yako mengi ambayo mimi nimejifunza. Lakini katika kujifunza lazima nishare na wenzangu, lazima tuambizane. Kwa sababu 2027 sisi tunakuwa moja katika watu ambao waandaaji katika mashindano ya AFCON.
Cheka Mikoi Kisugu.
Moja, Na wapongeza wa Morocco, wameonyesha uzalendo juu ya nchi yao kwa maana ya kuandaa mashindano haya ya shirikisho ndani ya AFCON, kwa sababu walikuwa wanahudhuria katika viwanja vyote pindi endapo mashindano yafanyaje yanapofanyika. Hawakuangalia timu hiyo moja. Lakini cha pili, wamekuja kuonyesha uzalendo wa nchi yao kwa kuipenda timu yao ya taifa. Tumeona kwa kadri ambavyo timu yao ilipokuwa inacheza walikuwa wanajaa kwenye nini? Kwenye viwanja. Lakini cha tatu, wa Morocco wametumia mashindano kama fursa kuongeza kipato.
Sijakuelewa hapo Kisugu.
Wameyatumia kama fursa
Kujaza viwanja.
ya kuongeza kipato.
Kwa kujaza viwanja.
No. Kuna namna mbili ya kujaza viwanja nimeizungumzia, lakini fursa ya kuongeza kipato kama mwananchi mmoja mmoja. Leo hii mnapoandaa yale mashindano, maana yake kuna wageni wanakuja kwenye nchi yenu. Mzunguko wa pesa unabadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ule mzunguko wa pesa ukautumia vizuri kama fursa, mna uwezo wa kuongeza kipato katika kipindi chote ambacho mashindano yanafanyika kwenye nchi yenu.
Mikoi Kisugu.
Niachie kidogo.
Sawa, sawa, endelea.
Shughuli ya kwangu.
Tumekuacha Kisugu.
Kama una haraka niambie.
Twenzetu.
Heshimu katika hiki ambacho ninachozungumza. Mimi naongea na Watanzania. Wewe ni mwakilishi. Kama msikitini hapa mimi imamu.
Unaswalisha.
Kama kanisani mimi hapa mchungaji au padri. Nataka kuongea na Watanzania kuambia mashindano ya AFCON tukiyatumia vizuri ni fursa ya kuongeza vipato mifukoni mwetu. Sikupata bahati kwenda kushuhudia mashindano mwaka huu Morocco, lakini nilipata bahati kuyashuhudia mashindano ya 23 Ivory Coast. Waliyatumia kama fursa ya kuongeza kipato. Leo hii niseme kupitia ninyi waandishi wa habari, mimi balozi wa kujichagua katika hii sekta, nitakwenda kuambia Watanzania tujiandae na fursa kuona namna ambavyo tunatumia mashindano kwa kuingiza kipato katika mifuko yetu. Leo hii Tanzania tuna utalii, tukiutangaza vizuri tuongeza kipato kwenye mifuko yetu. Tuna vyakula vya asili, tukiamua kuvitangaza tuingiza kipato. Wageni watakaokuja watahitaji kusafiri kutumia vyombo vyetu vya moto. Sisi ndio wasafirishaji. Marehemu bibi yangu aliwahi kuniambia, safari ya Jumamosi maandalizi yanaanza Alhamisi. Kwa hiyo tutumie kama fursa ya mashindano yanayokuja, tuanze maandalizi kuona namna ambavyo inakuwa sehemu ya kuongeza kipato chetu.
Lakini Kisugu, mbali ya kuzungumzia huo mchezo dhidi ya Morocco, wewe kwenye eneo la muamuzi hujalizungumzia kabisa. Kwa upande wako
Sio mnafiki. Mimi sio mnafiki. Leo waandishi wengi na wachambuzi wengi wamekuwa wanafiki. Hili lazima niseme, na wala sina sababu ya kuficha katika jiji. Feruz, makamu wa rais wa shirikisho la soka barani Afrika, ndio rais wa Berkane, ndio rais aliyotengeneza mpango mahususi ya kuhamisha mechi ya Simba kutoka Tanzania bara kupeleka Tanzania visiwani. Feruzi half time Simba na Berkane ameonekana vya waamuzi. Watu wa Simba tukaamua kuzitandaza zile nini video. Hao waandishi walitulani. Leo iweje wabadilike kwa Feruzi yule yule? Waache unafiki. Zimwi likujuaro alikuli likakwisha. Leo tunamuona Feruzi mbaya, tunachukua eti video zake tunazitandaza. Haswa ndugu yangu Fijibovu amenikera, Farahani amenikera. Yule mwingine anaishi kwa kopa kopa watu, yule nani? Wewe, yule anakopa kopa watu yule nani yule? Yule nani yule yuko TB nani ZB nani yule? Nazareth Upete. Eti na yeye leo analaumu mwamuzi. Kisugu wakati nalalamika kuhusu klabu yangu waamuzi kuto kutenda haki, nini walikuwa wanasema kina Upete hawa?
Ninyi waandishi nao baadhi yenu hamko sawa sawa, au utendee haki mpira, semeni. Mechi imehamishwa kutoka Tanzania bara kupelekwa Tanzania visiwani. Mwandishi gani alisimama na kusema? Au ndio yale maneno ya Mungu Sport Point mlioambiwa, ole wenu waandishi wa habari na mafarisayo, si ndio? Ndio.
Sio wote lakini.
Wapi kabagua Mungu? Mungu amesema ole wenu waandishi wa habari naye. Wewe sio mwandishi.
Wewe ni mwandishi.
Unajitoaje? Mungu kaweka jumlisha na kutoa pale. Alijua. Alimjua kuna mtu anaitwa Upete atakuwa mnafiki. Alijua kwamba kuna mtu friji bovu atakuwa mnafiki. Leo kila mtu kaamka, mwamuzi, mwamuzi, mwamuzi. Sisi Simba tunadhulumiwa, nani alisema? Nilisema. Moja niseme kabla sijasema waamuzi, kwa sababu mimi najua ni ugonjwa kwenye bara la Afrika. Kuna muda wachezaji wetu wanahitaji utulivu kwenye mechi kubwa. Huyu Feruzi, makamu wa rais wa Kafu, ndio rais wa Berkane, ndio mmoja kiongozi ana nafasi kubwa katika shirikisho la soka barani Afrika, nani pale Morocco. Yule kocha wa kwanza kabla Hemed Morocco hajachukua nafasi, alisema, aliwaambia hawa, nyie mkumlani waandishi? Hamkumsema? Alisema, aliwaambia mnapokwenda kucheza na Morocco, ushindi wa Morocco unakuwa uko wapi? Mfukoni. Wakati anasema, yuko mwandishi mmoja akaweka makala, unaweza alivyoandika kwa urefu wake, ukatoka hapa kaburi moja ukafika kwetu Mkugilo. Moja ya maneno yake ndani nakumbuka, akasema siasa za Algeria na Morocco situingize kutugombanisha. Niwapongeze sana wachezaji wa timu ya taifa.
Kisugu, wengine wanasema reaction ya wachezaji wa Tanzania katika lile tukio la penalty ambao mwamuzi alishindwa kwenda hata kuangalia kwenye video. Wengine wanamlaumu sana Mbwana Ali Samatta.
Brother, sikiliza nikwambie, nyinyi mtapata tabu. Wewe unavyojua VAR ni nini?
Video assistant referee.
Ni nini? Sijakuambia maana yake ni nini. Ile ni video kama ya kwangu mimi tu Kisugu. Anakaa mtu anaiplay anavyotaka. Wao nao ni binadamu kama Kisugu. Wanatamani kula, wanatamani kulala vizuri, wanatamani kutembelea magari. Video ile VAR imekuja kuvunja sheria ya mpira wa miguu nani duniani.
Kisugu, unaikataa VAR?
Yes.
Kwa maana gani?
Nenda kasome sheria namba 5 ya mpira katika sheria 17 za mpira wa miguu. Article ya pili. Nenda kasome katika sheria 17 sheria namba 5 article ya pili. Nani mwenye mamlaka kufanya maamuzi kwenye pichi?
Referee.
Kashasema kwamba ile sio penalty, wewe unamhitaji kwenye video.
Kwa maana ya kujiridhisha.
Ameshajiridhisha akatoa maamuzi. Brother, wale wanaokaa kwenye video ni watu, na ndio waliotumika jana sisi kutumaliza. Wanamlaumu tu mwamuzi wa watu. Wamuulize Feruzi, ana siri zote atawaambia.
Wanaposema tulikosa shinikizo zaidi kwa mwamuzi ni sahihi?
Nenda kaangalie wakati wanatoka, Feruzi alikaa na kamati ya waamuzi, wakaenda wakateta maneno. Kinachonifikirisha zaidi, yule mwamba akaingia mfukoni akachukua simu yake akaonyesha waamuzi, alafu waamuzi wakapiga. Sisi sio mitume, sisi ni watu. Tunapozungumza mtuelewe. Lakini niseme kwa moyo wangu wa dhati, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Shomari Kapombe, Pascal Mshindo, Faisal Salum na wachezaji wengine wote wameingia kwenye historia ya taifa, litawakumbuka miaka kwa miaka. Wao kizazi chao Muda wao na nyakati zao ndio wamefanya vizuri na kuweka rekodi timu yetu kuingia katika 16 bora katika mashindano ya AFCON.
Kisugu, kuna kelele ulikuwa unaipigia unasema wimbo huu tuache kuuimba kama Watanzania, lakini hivi sasa tushaanza kuusikia. Kuna watu wanasema kwamba ukuta wetu ulikuwa ni imara zaidi na ndio umepelekea yale tuliyoyafanya AFCON.
Yes. Sifa kwa mwalimu. Ametengeneza defense. Na inawezekana ukitafuta rekodi vizuri utaona katika timu chache zilizofungwa magoli machache timu ya taifa ya Tanzania. Lakini ukiachilia mwalimu, tuwapongeze vijana ambao walijua kwamba wao ni mabalozi kutuwakilisha katika nje ya nchi. Ndugu yangu, mdogo wangu, nimpongeze sana Idi Selemani Nado. Ameonyesha uzalendo kwenye moyo wake. Hapo zamani ziko story watu wanadanganyana, tulikuwa tunafeli kwa sababu wachezaji wetu walikuwa wanatengeneza hofu juu ya timu kubwa. Mimi nimalizie kwa kusema moja katika timu zangu za taifa zilizokuwa bora lakini hazikufanikiwa ilikuwa miaka ya 2000. Unaweza ukaangalia hii usiupeleke kwenye ubora mkubwa, lakini ndio wamefanikiwa kuingia katika mashindano ya 16 bora. Golini Abubakar Damba 2, Frank Amankwa 3, Isaya Sale hiyo 4, Modio Mose Ntafu ya Kishimus 6, jina lake huwezi kulitaja. Hiyo Ghana inakuja fulondo kwenye nchi, kwenye mashindano haya. Golini unamkuta Steven Nemes, fubeki David Makarebela, fubeki ndugu yangu kakangu Kenneth Pius Mkapa, Godwin Yaswile Mlimba, George Magele Masatu, wewe upo? 6 Hussein Amani Masha, 7 Mchonga Bakari Mandela hiyo. 8 Michael Paul Nailoni, huyo mpira na upa amri, nenda Mbagala mpira unakwenda Mbagala, nenda Kongowe mpira unakwenda Kongowe. 9 almarhum, Mungu amweke mahali pema Said Mwamba Kizota.
Kikosi chako bora cha timu ya taifa ya Tanzania.
10. Mtu mmoja anaitwa Innocent Aule kutoka Zanzibar. 11 Juma Bakari Kidishi.
Hiki tulichokiona jana
Dakika 8 hiyo mechi, mtangazaji marehemu Dominic Chilambo, dakika 8 wale Ghana wako golini kwetu tu, anaokoa mtu mmoja anaitwa George Magele Masantu. Ya Champongo anaenda kumkanyaga mguu. Hichi kisigino kinakwenda kinanyoka kama mkono wangu. Anatoka nje anaingia Hussein Amani Masha, nani? Ramazan Lenio. Leni anakuja sister, Masha anakuja kurudi wapi? Sentafu. Lakini hakufanikiwa. Lazima tuwapongeze akina Jobu. Lazima tuwapongeze akina Masalanga. Wewe kama kuwapongeza utakuwa mnafiki, utakuwa na chuki. Lakini niwaambie tu neno la mwisho. Mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari
nyingine. Shukrani Kisugu.
Asante, niwashukuru sana.